Mara baada ya Oktoba 31 Simba kuifunga ama kuweza kupata ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Mwadui Football Club ndani ya Novemba, ina kazi ya kusaka alama 15 kwa kuwa itamenyana na timu tano ndani ya uwanja, maana yake 3 mara 5 ni 15, na hivyo Simba wana kazi ya ziada kuhakikisha kwamba alama hizi 15 hawazipotezi kama ilivyotokea kwenye michezo kadhaa iliyopita kupoteza michezo miwili mfululizo, lakini pia wametoa sare. Kwa hiyo wana hali niseme ngumu zaidi kwa maana ya kupoteza michezo miwili hata katika hatua hizi za mwanzoni walipokutana Tanzania Prison pamoja na Ruvu Shooting, na hivyo na kazi ya ziada kuweza kuona nini cha kufanya. Kazi kubwa itakuwa ni kusaka point 6 ikiwa nyumbani mbele ya Kagera Sugar na KMC. Simba wanaanza na Kagera Sugar kesho Novemba 4, moja kati ya mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kuona namna gani Simba atakavyoweza kujiwinda na kujilinda pia kuhakikisha kwamba anapata matokeo stahiki kuendana na kile ambacho wenyewe binafsi wanakishuhudia. Lakini point 9 itasaka ikiwa ugenini ambako ni mbele ya Young Africans, Coastal Union na Dodoma Jiji. Kwa hakika itakuwa ni moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa pia kwa hamu zaidi. Pointi 9 itasaka ikiwa ugenini ambako ni mbele ya Young Africans, Coastal Union pamoja na Dodoma Jiji. Watasafiri kwenda kuifuata Coastal Union ambao uwanja wake Mkwakwani umefungiwa na mbadala nimesikia ni Morogoro, na Dodoma Jiji pale Dodoma, manake watakwenda kunako uwanja wa Jamhuri na wenyewe pia umekwisha kufungiwa. Sasa itabidi watakapopangiwa ndipo Simba atakapokwenda kuwafuata. Lakini dhidi ya Young Africans ni mchezo unaofuata kwa maana ya mchezo mara baada ya mchezo wa tarehe 4, tarehe 7 ndo watakutana kunako dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo lilikuwa limepewa mapumziko kidogo, na hivyo michezo iliyokuwa inastahili kuchezwa hapo ilikuwa ikichezwa kunako dimba la Uhuru, na hivyo mchezo huo kwa mara ya kwanza utabugizwa ama kupigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Viingilio tayari vimetajwa, nitakujuza hapa. Ratiba yake ipo namna hii. Novemba 4 itakaribisha Kagera Sugar, yani kesho, katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Novemba 7 itakaribishwa na Young Africans kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, moja ya dimba kubwa kabisa hapa Tanzania na ni moja ya kiwanja kizuri kabisa inawakutanisha miamba wa soka hapa nyumbani Tanzania. Dabi ya Kariakoo, nani kuibuka bingwa, nani kuibuka mshindi, nani kuibuka na alama tatu au watagawana alama? Mara ya mwisho Simba anakutana na Young Africans, Simba anaibuka na ushindi wa goli 4-1. Je, sasa itaendeleza ushindi ama itabadilika? Ni Kaze dhidi ya Sivan Kaze, wanamuita Kaze Lona, pira lile la Barcelona fulani hivi. Umeshuhudia vindumbwendumbwe, unatabiri matokeo ya aina gani, soka la aina gani kati ya miamba hawa wawili wa soka hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla? Lakini Novemba 21 itakutana na Coastal Union, mchezo uliokuwa umepangwa kuchezwa Mkwakwani Tanga, lakini uwanja huo umepigwa loku nene. Utapigwa wapi pambano hilo? Tusubiri kuweza kuona Coastal Union watatangaza uwanja wao wa nyumbani utakuwa wapi. Je, ni Morogoro ama Arusha? Ni jambo la kusubiri na kuona. Novemba 24 itakuwa na kazi mbele ya Dodoma Jiji ambayo ilikuwa imepangwa kuchezwa kunako uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, lakini uwanja nao pia umepigwa loki nene, na hivyo tutasubiri kuweza kuona itapigwa ama utapigwa wapi, itapangwa wapi, na mara baada ya hapo uwanja mbadala utakuwa ni upi. Itafunga kazi na KMC tarejea nyumbani uwanja wa Uhuru Novemba 29, mwishoni kabisa mwa mwezi Novemba, ambako Simba atakuwa anakamilisha shughuli ya michezo hiyo mitano. Je, itakuwa inakamilisha ikiwa inacheka ama shughuli itakuwaje? KMC si wabaya, wako vizuri hasa msimu huu, wamezipiga timu kadhaa tumeshuhudia kuweza kuona. Hivyo ndio vigogo ambavyo Simba na taraji kuweza kukabiliana navyo na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo shughuli inakwenda. Sasa kumuona Mikel Sarpong, kumuona Rally Bwalya, kumuona Miquissone, kumuona Chama, kumuona Mukoko Tonombe, kumuona Carlinhos na wachezaji wengine mbalimbali hatari, kumuona Farid Musa kutoka Hispania, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kwa upande wa Young Africans, kumuona Faisali Salim Toto Fei, lakini pia kumuona mchezaji kutokea Simba, namzungumzia yule beki katili Namzungumzia Joash Onyango, lakini pia kumuona Lamine Moro. Ni kiingilio cha shilingi 7,000 ndo cha chini kabisa ambacho kimepangwa. Novemba 7 uwanja wa Mkapa, mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans na Simba unatarajiwa kupigwa kuanzia saa 11 za jioni, ambako pambano hilo litapigwa wakati jua linazama. Tunafahamu uwanja wetu wa Mkapa una uwezo mkubwa kabisa wa kuhost mchezo hata itakapofika saa 2 za usiku, giza kabisa. Kuna uwezo wa kufanywa mchana ama usiku kama mchana. Viingilio kwenye mchezo huo unasubiriwa kwa hamu na shauku kubwa na wadau ili waweze kuona balaa la Mikao Sarpong wa Young Africans na Clatous Chama wa Simba ni kama ifuatavyo. Mzunguko na rangi ya kijani ambayo ni shilingi 7,000 yenyewe hiyo, kwa maana mzunguko ile raundi na ambaye ni rangi ya kijani ni shilingi 7,000 pekee. Vitu ambavyo pia vitakuwa vikipatikana hapo ni burudani tu, kwa maana ya timu zote mbili zina wachezaji, zimesajili, ziko vizuri. Tumeshuhudia kindumbwendumbwe katika eneo la kiungo, ulinzi na ushambuliaji za timu zote mbili, ila balaa kubwa ni kukosekana kwa Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Hizi ni taarifa ambazo bado tunazo mpaka sasa, hakuna mapinduzi ya taarifa mpaka hivi sasa. Viti vya rangi ya machungwa ni shilingi 10,000, buku 10 tu. VIP C ni shilingi 15,000, VIP B shilingi 20,000, VIP A shilingi 30,000. Mechi za mwisho kwa timu hizi mbili zinatarajiwa kuchezwa kwa maana ya Gwambina anakipiga dhidi ya Young Africans hii leo, lakini Simba inamaliza biashara yake dhidi ya Kagera Sugar Dar es Salaam kunako uwanja wa Uhuru ambako unapigwa kesho. Mara baada ya hapo ndio maandalizi ya mwisho, siku tatu zilizobaki ama mbili ya kuelekea kwenye mchezo husika wa siku ya Novemba 7. Makocha wote wawili wanakutana kwa mara ya kwanza. Kwa maana ya Sven ameshakutana na Young Africans ikiweko chini ya kocha mwingine, lakini anakutana na Kaze wakati wakiwa wote wanaonekana kuwa wapya, lakini anaifahamu vizuri. Na hizi timu tangu kusajili wachezaji nadhani ndo zinakutana kwa mara ya kwanza. Mara baada ya kuweza kufanya sajili kwa Young Africans ilibomoa kikosi chake, na ndo kwa mara ya kwanza wanakutana wakiwa wote nadhani hawafahamiani vizuri, wameonana onana tu wakicheza katika michezo tofauti tofauti. Wakati huu Mukoko Tonombe akiwa eneo la katikati, lakini pia Carlinhos kama atakuwa amepona naye atakuwa katika mchezo huo, lakini pia tutashuhudia safu ya ulinzi inayoundwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro ikiwa ni mpya, ikitajwa kuwa ndo safu nondo kubwa ngumu ya kibabe zaidi. Lakini Simba kwa bahati mbaya wanaweza kuwakosa Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere MK14 kutokana na majeraha, lakini huenda ikawa surprise yetu macho na masikio kushuhudia moja kati ya pambano zuri, Rally Bwalya Chama katika vita ya kiungo, lakini pia kutakuwepo na Miquissone ambaye anatajwa pia ni miongoni mwa wachezaji hatari kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika eneo lao la ulinzi kama kawaida, Pascal Serge Wawa muunganiko wake na Joash Onyango umekuwa wa kibabe sana. Je, litakuwa ni pambano la aina gani? Litaamuliwa na safu gani? Yeye ni ya ulinzi ama ni ushambuliaji? Tunasubiri kuweza kuona shughuli hiyo. Ni shilingi 7,000 tu pekee, kwa maana ya mzunguko shilingi 7,000 ndio iliyopangwa kwa kiingilio cha chini. Karibu popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novat.